Hilo lipo katika hali hiyo uliyoitaja Ibn Mas'ud. Alafu akatupa bishara, akasema maneno ya bishara juu ya maumivu yoyote yatakayompata Muislamu wakati wa kuugua kwake, awe anasumbuliwa na kansa, anapigwa mionzi inamuunguza inamchoma, awe amefanyiwa amalia ya upasuaji, ana maumivu makali anayahisi, kichwa chake kinamuuma vikali, awe ana maumivu haya, awe ana uvimbe ule, almuhimu maumivu yoyote atakayoyapata Muislamu wakati wa kuugua kwake, Rasul akasema maneno ya kibishara, ma min muslimin yusibuhu adhan shawkatun fama fawqaha illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha. Hakuna Muislamu yeyote atakayepatwa na udhia wowote wa maradhi, bali hata kuchomwa na mwiba, maumivu anayoyapata kwa kuchomwa na mwiba, haya pia haya, isipokuwa Allah tabaraka wa taala kwa maumivu anayoyapata Muislamu huyo wakati wa maradhi yake atamfutia madhambi yake kupitia maumivu anayoyahisi, atayapukutisha madhambi kama tahutu shajaratu waraqaha, yatapukutika mithili ya mti unavyopukutisha majani yake yaliyokauka. Upepo ukivuma majani hudondoka, ndivyo yanavyodondoka madhambi ya Muislamu kwa maumivu anayoyapata katika hali ya maradhi yake. Bishara adhima kwa Muislamu anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, aliyejikurubisha kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, akiwa na subra katika mazingira hayo aliyokuwa nayo. Wabillahi tawfiq, walilhadithi baqiyatun insha Allah, walhamdulillah.